Mkaidi hawezi kusimama mbele za Mungu hata aliye machozi ya damu akaituliza ghadhabu. Haleluya. Kwamba tumekaidi. Bwana akaniambia kwamba Roho Bwana akanazidi kunisaidia kwa namna nilivyokuwa. Mimi nilikuwa nasemaga katika watu ambao walikuwa wanasemaga Mungu anaangalia moyo. Hilo neno sijui liko wapi. Nilijaribu kusoma lakini sijaliona. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nikishindana sana. Na nilikuwa ni mvaaji uchi sana. Na kufanya vitu vingine vyote. Nakumbuka marehemu mamangu alikuwa akinionya, nilikuwa namwambia Mungu anaangalia moyo. Kuna kipindi mpaka alinitolea laana akaniambia nitamwambia Mungu apige miguu. Hiyo miguu nayo ionyesha nitamwambia, na kweli nilipigwa. Unajua neno la mtumishi, nilipigwa, nilikuwa natokea damu inavilia kwenye miguu. Navaa uchi nikirudi najikanda na maji ya moto. Damu inavilia kweli, miguu yote, nakuwa kama mtu umejigonga alafu pamekuwa pekundu. Haleluya. Wakati Bwana anasema kwamba kule nje, mtu aliyoko kule nje sasa na aliyoko kanisani sasa, sura yao ni hii moja. Bwana Yesu asifiwe. Tumekataa kubadilishwa, tumebaki tunafarijiana na kutiana moyo. Bwana anatafuta Masihi, anatafuta mtu atakayesimama, atakayeugusa moyo. Lakini hata yule ambaye ameamua kulipa gharama, ambaye anajitoa, Bwana akimwangalia na yule kule nje wako tofauti. Ni kwamba huyu anakuja kanisani na anaomba, lakini bado amekumbatia dunia na anataka dunia na Yesu aliyembeba wakubaliane, wapatane, waende pamoja. Alafu huyo ndiye asimame mbele za Bwana amwambie Baba, tuliza ghadhabu yako, kama Musa alivyosimama mahali palipobomoka, Bwana agairi. Huyo ndiye macho matakatifu ya Mungu yamtazame, amridhie. Kusimama mahali palipobomoka ni kuridhiwa na Bwana. Ndio maana hapa Bwana anasema hakumuona. Kwa sababu gani? Kipo kiwango ambacho Baba akikitazama kinamridhia na kusema naam, huyu atasimama. Maana si kila mtu atasimama mbele zake. Inapokuja kwa ghadhabu ya Bwana, Bwana ameghadhabishwa na uovu. Bwana anatafuta mtu wa kusimama, lakini ana vigezo vya kimungu, kwamba moyo wa Baba ukimtazama, akimpima katika mzani wake, anasema naam, amestahili huyu, sasa atasimama kwa ajili ya hawa watu. Haleluya. Watu wa Mungu, tuko katika nyakati za mwisho, na Bwana anatamani ama yuko katika mpango kazi wa kuleta marekebisho kwa namna ambavyo tumekuwa tukienenda naye, kwa namna ambavyo tumezimisha nguvu ya Mungu. Unajua kanisa la sasa halina nguvu. Wangapi wanakubaliana na mimi? Ni kwa sababu tumecompromise kwenye vile viwango vya kimungu, na bado tunataka Mungu atembee na sisi, yani ajishushe, atembee na sisi katika kule kucompromise kwetu, na bado aendelee kutusaidia. Na ndiyo maana sasa unakuta kuna mipango mingi ya ziada ambayo ipo, maana adui daima yuko kwa wale walio compromise. Ndio maana unasikia sasa hizi wamama, haleluya, wamama wengi, maana hiyo ni wamama wenzangu, wanawake wenzangu, kila saa ni mafuta, ni chumvi, tuko kama waganga wa kienyeji. Kishika pochi ya mama ni kama mganga. Kwa sababu gani? Tumecompromise. Ana kichupa, ana tuchumvi, ana tumchanga, ana tunini, yani ni uganga umeingia kanisani. Kwa sababu gani? Kanisa limetoka kwenye nafasi. Haleluya. Na kwamba Bwana ameliacha kanisa. Kiuhalisia Bwana hayupo na kanisa.
Akilitazama kanisa anaona kiburi, anaona ukaidi, anaona ukorofi, anaona ujuaji, anaona majigambo, anaona majivuno, anaona mioyo iliyojiinua ambayo haifai kumbeba Bwana. Hata ikijiwakilisha mbele za Bwana haina kibali. Na ndio maana kuna watu saizi bado hawaamini kama Mungu anasema, kama Roho Mtakatifu anasema. Tumecompromise kiasi kwamba nguvu ya Mungu imezimwa. Kwa hiyo ibada za sasa zipo kwa ajili ya kutiana moyo na kufarijiana na kuambiana nenda kwa amani. Haleluya. Ndio maana saizi kuna inspiration talks katika madhabahu. Inspiration kwa Kiswahili ni ile ya maneno fulani ya kutiana moyo na kuambia unaweza, wewe ni hivi, wewe ni shujaa, wewe ni nini. Sikiliza nikwambie, ushujaa wako upo katika kujua utakatifu wa Mungu na kukubali na kuuishi, utembee naye aliye mtakatifu. Kanisa liko kwenye kutiana moyo penye hamna. Tupo kwenye kufarijiana. Mungu ametuacha saizi, kumebaki na kutiana moyo. Haleluya. Kuna wakati mwaka juzi nadhani, wakati kuna hukumu ambayo imetamkwa juu ya taifa, tunasema tutubu, tufanye nini? Nakumbuka kuna watu fulani wakasema hapana, tusitubu, tuingie kwenye vita, tupinge mabaya juu ya nchi, tufunge hizo roho. Mmenielewa? Kwa hiyo tupo katika zama ambazo hatumjui Mungu na hatujui namna ya kumwendea Mungu aliye mtakatifu, tunaenenda tu. Haleluya. Tumekosa maana mbele za Mungu. Mungu akiangalia haoni utukufu. Kiuhalisia Mungu aliliumba kanisa akalidesign ili utukufu wake utembee na sisi. Na utukufu wa Mungu ni utakatifu katika maisha ya muamini. Ni ile sura ya Kristo ambao ni utakatifu wa Mungu. Lakini Mungu akiangalia haioni sura ya Mungu, ipo sura ambayo imekuwa corrupted. Bwana Yesu asifiwe. Naleta hili kwa sababu ili tusimame mahali palipobomoka panahitaji correction mahali. Panahitaji marekebisho. Haleluya. Huyu Mungu aliyempenda Kristo, mwanaye mpendwa, akamwangalia msalabani akisulubiwa, akiteswa, akakubali yote yamfanyikie, na Yesu akakubali yote yamfanyikie yeye kama dhabihu. Aliichukia dhambi ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo cha kwanza ambacho tunapaswa tukifanye, tunapaswa tunapoanza kusimama mahali palipobomoka, tutambue yafuatayo. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Lakini namba mbili, tutambue ya kwamba matakwa yake ni yapi, mapenzi yake, matakwa yake kwangu mimi ninayemwamini kama Bwana na Mwokozi ni yapi? Na nimeyafanya hayo, nimeyatimiliza hayo. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Isaya 57:15, anasema aketie mahali pa juu palipoinuka, ambaye jina lake ni mtakatifu, anasema nakaa mimi mahali palipo juu palipoinuka, palipo patakatifu. Haleluya. Tena anasema anakaa pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu, ili kuzifufua roho za waliotubu na kunyenyekea. Kwamba Mungu hastahimili kukaa na yeyote isipokuwa mtu huyu ametubu, amefanya matengenezo, amemlingana kwa toba, ndiye anayestahili kukaa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeyajua matakwa ya Mungu kwetu.
Kwa sababu kama hatujajua matakwa ya Mungu kwetu, kukataliwa tunaanza hapa. Na ukikataliwa haukatali, unakataliwa hadi na maombi yako. Ndio maana neno la Bwana linatuambia katika kile kitabu cha Mathayo 7:21. Mathayo 7:21. Tulisoma jana, watumishi walisomea jana, lakini acha tuisome leo.
Mathayo 7 sura 21, neno la Mungu linasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile,
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
hatukufanya unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Bwana anatazama, anasema sawa sawa, si kila anayemwambia Bwana Bwana, na kwamba si kila anayeomba, si kila anayemtumikia mwenye sehemu katika ufalme wake, si kila anayelipa gharama ambaye anakubaliwa mbele za Mungu. Lakini Bwana anasema anamtafuta mtu ambaye anasimama kwenye mapenzi ya Mungu. Anasema wengi watakuja watamwambia Bwana tulifanya ABCD, atamwambia sikuwajua ninyi kamwe. Hivyo tunapoenda kusimama mahali palipobomoka, najua kesho tutakuwa na maombi na kesho kutwa pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakutambua. Maana kumbe unaweza ukawa mtumishi lakini hautambuliki na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa mwana maombi ama unasema umeokoka, lakini Bwana hata hakutambui kama umeokoka. Ni jambo la kutisha sana. Bwana hakujui, unasema mimi naingia mbinguni, lakini hata kwenye kitabu chake haupo. Kwa sababu kama anaacha kukutambua, ina maana hata kule haupo. Inaanzia kule. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini hakutambui hakujui? Kwamba kutumika kwa kucompromise. Unatumika huku unajua kuna yale ya kupasayo kufanya, unayapuuzia, alafu unategemea Mungu atayabypass hayo, alafu uendelee tu kupata neema mbele za Mungu, upate kibali mbele za Mungu. Ukaidi kwenye maisha yako ni kutokutambulika na Mungu, ni kukataliwa na Mungu. Haleluya. So wakati ule, wakati mimi navaa uchi, nasema Mungu anaangalia moyo, haangalii mavazi, haangalii hiki. Nilikuwa sitambuliki na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unyakuo, naota kwenye ndoto kwamba unyakuo unatokea, Bwana anachukua watu wake wale anaowatambua, alafu mimi naachwa. Si kwamba ni mzinzi ama msherati ama muuaji ama nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ninatumika lakini kuna vitu nimecompromise. Na ninategemea Mungu akubaliane tu sinamtumikia. Sikiliza mtu wa Mungu ambaye uko hapa. Hatumuongi Mungu kwa utumishi. Mungu anaguswa. Connection yetu na Mungu ni kupitia utakatifu. Hiyo ndiyo dhabihu Kristo aliyoiendea msalabani ili kanisa liwe nayo. Ndio maana anasema katika ile Petro wa kwanza, ile sura ya kwanza 15, kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Na utakatifu unaanza ndani nje. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Nikaona kwamba kuna mtu mwanamke yupo baa, amevaa nywele za tunajua watu wanavyovaa kikaba.
Alafu mwingine yupo katika kanisa wana sura moja. Alafu huyu katika kanisa anasema Bwana amemkubali, Bwana amemridhia. Kuridhiwa na Bwana ni neema ya kukufanya ni neema ya kukufanya ugeuzwe, ndiko kuridhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mageuzi, kuridhiwa na Bwana ni kuwa transformed. Yani unapoona umefika kiwango cha kukubali anayoyataka Bwana, kukubali kugeuzwa uwe vile Bwana atakavyo, hapo ndipo kukubaliwa na Bwana kunapoanzia. Haleluya. Bwana anamtafuta bibi harusi, lakini anamtafuta mtu atakayesimama mbele za Bwana bila hatia, bila kushtakiwa, atakayefukiza uvumba safi upae mbele za enzi ya Mungu bila kushtakiwa na adui. Uvumba unaofukizwa sasa hizi. Haleluya. Na kanisa, najua wanaume wana sehemu yao, lakini wanawake ni uvumba unaoambatana na kiburi na jeuri na udunia. Bwana Yesu asifiwe. Na udunia wa kwanza unaanzia katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tumebusi manyonyo matiti yako huku juu, alafu unamfukizia Bwana uvumba wa matiti yako. Anashusha uwepo. Ni mama mchungaji, ni mwanaibada, ni nini? Ndio tunamfukizia Mungu uvumba. Ashuke mtakatifu. Ndio maana nguvu ya Bwana ipo katika kanisa. Mwanaibada anayeshusha uwepo wa Mungu pale. Haleluya. Wana wa Asafu waliimba, walimtukuza Bwana, utukufu wa Mungu ukashuka, ukalijaza hekalu. Uvumba unaofukizwa na wanaibada ambao leo tunasema hawa ndio watasimama mbele za Bwana, wafukize uvumba wa sifa. Mungu aje ashuke aponye, ashuke auishe, ashuke atamalaki katika ibada. Wako uchi, wamemvaa Jezebel toka chini mpaka miguuni, nywele bandia, hereni, sijui kajibadilisha rangi, wanamtukuza Ibilisi. Hao ndio watushushie mtakatifu wa Israeli ashuke katika kusanyiko aje aponye. Hao ndio wakuteka umakinifu wa Baba, ashuke na majeshi yake aseme ngoja nitembee katikati yao. Tunaona ukame ulioko katika kanisa ni kama kaburi limetulia tuli. Bwana Yesu asifiwe. Japo tuna mifumo ya kujifariji ambayo tumeitengeneza. Tuiteni Mungu ashushe malaika zake wapande na kushuka. Wanashukia wapi na wanapandia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hawana mahali. Mungu atazami uchafu, akiona uchafu anaangamiza. Lakini tuko kwenye kujifariji na kusema kwamba Mungu anakuja na anapita wapi? Kama aliwaambia tu wana wa Israeli, sawa sawa, hata mnapochutama huko nje, funikeni, chimbeni ili apate mahali, asije akaja akawaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Musa, hata hao wanao makuhani wanaoniendea, wanapowashonee suruali, wafiche utupu wao, nisije nikawaharibu. Wewe unaenda mbele za Bwana uchi, alafu ushushe uwepo wake. Haleluya. Ndio maana tunaona matengenezo yanaanza katika nini? Kanisa. Sio kule nje. Kilio cha kwanza na matengenezo ya kwanza tunayopaswa tuyafanye ni tumrejeshe Yesu katika kanisa. Na tunamrejeshaje? Kupitia kuyatii mapenzi yake, kuvirejelea vitabu. Danieli alipomwendea Bwana kwa toba, anasema kwa kuvisoma vitabu alitambua yale Bwana aliyokuwa anayataka, akatambua ni namna gani walienda kinyume na Bwana. Na kisha kwa kupata zile taarifa, kama mtumishi wa Mungu alipokuwa anasema kwa habari ya taarifa, akatambua ya kwamba siwezi nikamwendea Mungu tu nimwambie tuokoe. Kuna mahali tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na hapo kwa kutoka katika mapenzi ya Mungu panahitaji matengenezo. Sio kufunika kifuniko na kujidai kwamba uoni. Hali ambayo ipo katika kanisa sasa, tunafunika vifuniko na kujidai kama Mungu haoni.
Matokeo yake Roho wa Bwana ameondoka katika kanisa. Tumebaki rika sabarabasaka sakarababa, lakini Roho hayupo. Tumebaki na maneno na sio Roho, kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake ni nini? Ni kukubadilisha, kukufanya umfanane Kristo. Sasa huyo Roho Mtakatifu anayekuvumilia uko uchi, anayekuvumilia umembeba Jezebel, anayevumilia mambo yako kama niko kwa wanawake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba anavumiliana na hayo, amekaa tu huku ndani ametulia, unampiga tu danadana. Kesho umemvika wigi la marehemu wa Kichina, amekaa ametulia, anakuambia tu twende pamoja. Kesho yake umempaka sijui lipstick ya damu ya nani, amekwambia tu twende pamoja. Huyo sio Roho Mtakatifu, ni mtakafujo. Bwana Yesu asifiwe. Ametulizana tu ndani. Miili yetu si hekalu. Kesho umeonyesha katiti, yuko tu Roho Mtakatifu amekwambia mimi nitakaa tu hapa, hata kama umekaonyesha mimi natulia humu. Amekaa, umevaa miguu iko wazi hivyo, umevaa huko mpaka nguo yako ndani inaonekana, amekwambia tutatulizana tu huku, mimi nitakaa na wewe. Hakuna. Ndio maana tuliambiwa tusimhuzunishe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunataka kusimama mahali palipobomoka, tunapaswa tutambue mapenzi ya Mungu ni yapi kwetu. Tumetokaje kiwango gani nje na mapenzi ya Mungu? Na ni matengenezo gani yatupasayo kufanya sisi kwanza? Kabla hatujapaza sauti kwa ajili ya kule nje, tushughulike na sisi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 3, ni namna gani unapaswa utembee naye? Kwamba ninapaswa nitembeeje na Bwana? Na je, ninatembea naye kwa usahihi? Ninatembea naye kwa usahihi? Haleluya. Tunatembeaje na Bwana? Kutembea na Bwana inamaanisha kwamba ni mahusiano gani, unahusianaje naye na Bwana? Unahusiana naye vipi? Sasa hizi tunasema Mungu ni mwema, Mungu ni nini, lakini Mungu hajabadilika kuwa moto ulao. Haleluya. Hajaacha kuhukumu dhambi. Anasema neema imefunuliwa kwa wote. Na hiyo hiyo neema yatufundisha kukataa nini?
Kila ubaya.
Ubaya. Watu wanasema tuko kwenye neema. Sikiliza nikwambie, hujaijua neema, usome neno. Neema cha kwanza inachofanya ni kukubadilisha na kuanza kukwambia kwamba ubaya acha,
Haleluya.
dhambi acha, machukizo acha, makufuru acha. Ndiyo kazi ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Neema sio kumzoelea Mungu kama wengi wanavyodhani. Haleluya. Kiasi kwamba mtu anamwendea Mungu amechomeka na mkono mfukoni. Anaomba huku amechomeka mkono mfukoni. Bwana akufunulie protocol ya mbinguni inavyojioperate mbele za Mungu. Tusome neno. Wanaanguka. Hawamtazami hata uso. Ni mtukufu, ni mtakatifu. Haleluya. Leo tumetunga na nyimbo haloo mbinguni. Nataka hiki. I say, tumemzoelea Mungu. Tumesahau utakatifu wake, na shetani anafurahia hicho sana kwa sababu analipepeta kanisa kama ngano. Haleluya. Anajua bila nguvu za Mungu watabaki hivyo. Ndio maana watu wamekuwa kama vichaa. Wakisikia mchanga unauzwa upako mbio, pi, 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 kaenda kachota. Akisikia sijui nini, kaenda. Kanisa limekuwa kama wenda wazimu. Adui anafurahi. Yaani kutokumjua kwako Mungu, kutokumtii kwako Mungu, udunia wako unaoleta katika kanisa ni mtaji kwa shetani. Anasherekea kwa sababu anajua hutawahi kumuona Mungu na nguvu zake kwenye maisha yako. Matokeo yake ataishia utakufa, na sio tu kufa, utakufa katika kanisa na utaingia jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tupo katika hatari kubwa sana.
Lakini hapo hapo bado Mungu anamtafuta atakayesimama palipobomoka.